Wakaziamini, wakaondoka, kukaanza kikundi hicho. Hicho kikundi ndicho kinachoitwa kanisa. Sasa mtaniuliza kwamba je, kabla Kristo hajaja kulikuwa na kanisa? Hapana, hapana, hapana. Naomba unisikilize vizuri. Sasa kama hakuna kanisa, palikuwa na nini? Naomba unisikilize vizuri, utaelewa maana ya kanisa, dhehebu na dini. Ndio maana unakuta mara nyingi wanakuambia akaingia kwenye sinagogi, akaingia kwenye sinagogi, akaingia kwenye sinagogi. Kwa hiyo hapakuwa na kanisa mpaka Yesu anaondoka, hakuna kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Utajiuliza maswali mengi na wala majibu hutayapata zaidi ya kuwa makini kusikiliza hiki Roho Mtakatifu anachotaka aseme na wewe kuhusu habari ya kufufuka kwake Yesu na kupaa kwake na Roho Mtakatifu kuja. Kusudi la kuja ni nini? Kusudi la Roho Mtakatifu kuja ni nini? Tunathibitishiwa kwenye maandiko kwamba kanisa lilikuwa halipo katika kitabu huko, tutafika baadaye. Kabla ya hapo, Yesu alizungumza nini na wanafunzi? Alizungumza nini na wanafunzi? Na wale walikuwa kipindi hicho hawaitwi Wakristo, walikuwa wanaitwa wanafunzi. Wanafunzi. Neno Wakristo tutalipata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume baada sasa ya Roho Mtakatifu na Injili sasa kuhubiriwa kwa njia au kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ndipo kukazaliwa sasa watu wanaoitwa Wakristo. Agizo la Yesu lilikuwa nini? Kitabu cha Luka 24 kabla hajaondoka hapa duniani. Tuangalie maandiko matakatifu tuone kwamba Yesu alikuwa anazungumzia nini kuhusu habari ya kuondoka kwake na kuja kwa Roho Mtakatifu. Kama mtu ana maiki iliyo karibu, tafadhali asome 24 Luka 44 mpaka 49 kwa haraka haraka. Amin. Luka 24 44 mpaka 49. Maandiko yanasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika vitabu vya manabii na Zaburi. Hivyo vitabu vyote vimeandika habari za Yesu Kristo, habari za Musa ambayo ni Torati ya Musa, habari ya manabii, habari ya Zaburi. Sasa Yesu anataka kuagana na wanafunzi wake, maana anarudi kule kwa Baba alikotoka. Mstari wa 45, ndipo akawafunulia. Hilo naomba liweke sana kwenye moyo wako, liweke sana. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Mstari wa 45 narudia. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Anawafunulia wakati wa mwisho. Ametembea nao miaka 3.5, lakini bado akili zao zilikuwa zimefungwa kuyaelewa maandiko. Yawezekana hata wewe kuyaelewa maandiko mpaka sasa hivi bado, haijalishi. Wewe endelea kuja tu ibadani, kuja tu kwenye semina mbalimbali, utafunuliwa kuyajua maandiko. Alikaa na wanafunzi miaka 3.5, lakini wakati anamaliza kazi ya hapa duniani anasema ndipo alipowafunulia. Alipowafunulia, maana akili zao zilikuwa zimefunikwa ili wasiyajue maandiko.
Watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hadi mvikwe uweza utokao juu. Kaeni hapa mjini. Ndiyo maelekezo ya Yesu kwa wanafunzi kabla hajapaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunapoendelea, kama ni mtu ambaye unayejua kufundisha kanisa, kufundisha watu wa Mungu, tunaendelea na haya kulifundisha kanisa. Hatuko sasa kwenye msalaba wa Yesu, hatuko kwenye kufa kwa Yesu, hatuko kwenye kufufuka kwa Yesu. Tuko kwamba Yesu amezungumza nini kabla hajaondoka kwenda mbinguni, ambayo haya yanakuhusu wewe na mimi pia. Wewe na mimi pia ni wanafunzi wa Yesu, ni wanafunzi wa Yesu. Sasa kwanza kitu kikubwa, maana yake walikuwa hawana Roho Mtakatifu. Naomba unisikilize, ni kufunuliwa akili zao ziyajue maandiko, maana hawana Roho Mtakatifu, hawana. Na kama hawana, kanisa halipo, halipo. Wakafunuliwa. Sikiliza kinachotokea, sikiliza kilichotokea. Mstari wa 50 anasema akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Akawabariki. Kwa nini? Kwa sababu anaondoka. Kwa nini waambiwe wasiondoke mjini? Maana yake wasiende mahali popote bila Roho Mtakatifu hawataweza kuhubiri Injili, hawataweza kuwaaminisha watu wamwamini Yesu. Anayenielewa aseme amina, mpigie Yesu makofi. Msiondoke. Kwa hiyo maana yake mtu asiye na Roho Mtakatifu hawezi kuenda, maana yake kwenda kumweleza mtu mwingine habari za Yesu Kristo na kuziamini. Wanaambiwa msiondoke hapo mjini mpaka mpokee ahadi ya Baba ambayo itakuja kwenu, ambayo ndio sasa hivi hapa tunayotembea nayo siku 50 Yesu Kristo baada ya kupaa, ndipo wanafunzi, maandiko yanasema, walikusanyika pamoja pale Yerusalemu siku ya 50, wakaona kile Yesu alichoahidi kwamba Roho Mtakatifu kweli alishuka, kweli walijazwa Roho Mtakatifu. Hapo ndipo ambapo kanisa linaanzia hapo. Kanisa linaanzia Roho Mtakatifu aliposhuka pale Yerusalemu, walikuwa wamekusanyika pamoja. Sasa nimekuambia kwamba kanisa lilikuwa halipo. Halipo. Kanisa ni nini? Kanisa ni mwili wa Kristo. Kama unaandika andika. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo Yesu akiwa hapa, yeye ndiye aliyekuwa kanisa. Sisi tu viungo. Ya kuonyesha kwamba kanisa lilikuwa halipo. Kitabu cha Mathayo. Kabla ya hapo, kabla ya kufika huko, hebu tusome Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4. Kile Yesu alichokisema sasa kinakwenda kuanzia kitabu cha Matendo ya Mitume. Bado Yesu yupo, bado Yesu yupo, ile sura ya kwanza. Naomba nifundishe kitu utakachokielewa tofauti na jinsi unavyofikiri umeelewa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza utasoma 1 mpaka 5 au mpaka wewe utasoma mpaka 11. Mimi nasoma mstari wa 4 tu, maana kuna mambo mengine nataka niyaeleze. Anasema wakati huu, wakati alipokuwa amekutana nao, Aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali wangoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kutoka kwangu. Kwa nani? Kwa Yesu. Wanakumbuka kwamba Yesu aliwaambia msitoke mpaka mngojee ahadi ya Baba ambayo nilikwisha kuwaambia. Mstari wa 5 anasema ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizo. Ngoja niulize swali. Hivi wanafunzi wa Yesu walibatizwa na nani? Ninyi mnaosoma vyuo vya Biblia. Wanafunzi wa Yesu walibatizwa na nani? Na mimi siwaambii. Lakini tunaona anasema msiondoke hapa wanafunzi. Kuna ubatizo mtakaobatizwa ninyi. Msiondoke. Turudie haya maneno. Hapo hilo ni inatakiwa ufunuo, inatakiwa ufunuo. Sikiliza. Anasema ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Yohana alibatiza kwa maji, lakini nyinyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Je, wale watu walibatizwa kwa maji na nani? Wewe mwalimu, si umesoma na chuo na nini? Walibatizwa na nani? Yohana alibatiza kwa maji, lakini ninyi hamtabatizwa, ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Ninyi sio wengine, hawa nilio nao. Nani aliwabatiza kwa maji? Si wewe ni mjuaji? Nani aliwabatiza kwa maji? Ninyi mtabatizwa. Yohana alibatiza kwa maji, lakini ninyi tu mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ubatizo wa maji hawakubatizwa, si ndio? Kwa nini? Why? Na umejuaje kwamba hawakubatizwa? Jibu hamna. Sinipotezee muda. Kwa hiyo wale watabatizwa kwa Roho, agizo la Yesu, agizo la Yesu. Hivi Yesu alibatizwa kwa maji au hakubatizwa? Kwa nini yeye akubali kubatizwa na Yohana, lakini wanafunzi maandiko hayatuambii walibatiziwa wapi? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna mahali maandiko yanaleta utata. Wanasema walipokuwa kule Ainino, katika kitabu cha Yohana akapelekewa taarifa kwamba yule uliyekuwa unamnena yeye anabatiza watu wengi kuliko wewe. Lakini maandiko yakakanusha kwamba Yesu hakubatiza. Ukienda kwenye bracket, kwenye maandiko yaliyoko kwenye vifungu, anasema lakini yeye hakubatiza. Nafikiri ukisoma ile Yohana mwanzoni mwanzoni pale unaweza ukakuta hayo ninayokueleza, unaweza ukayakuta hapo, ukayakuta hapo. Amen. Anasema akaletewa taarifa kwamba yule Nitakapopata nitakuonyesha kwamba walipeleka taarifa. Nafikiri ni ile Mathayo, Yohana 2. Yohana 2. Wala sio Yohana 2. Nitakuonyesha. Aha. Nafikiri ni Yohana 1. Mstari wa 35. Yohana 1:35. Tena kesho yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake, akamtazama Yesu akitembea, akasema, sio hapo napopatafuta. Nitakuonyesha mahali ambapo alipokuwa akibatiza, lakini wanafunzi wakamletea taarifa kwamba Yohana anabatiza zaidi. Ni kwenye Yohana hapo hapo. Yohana ngapi?
3:22. 3:22.
Hebu soma kama ndipo ninapopataka.
Yohana 3 mstari wa 22. Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja na kubatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu.
Ndio hapo hapo. Sawa. Sawa sawa. Yohana.
3:22. Anzia 3.
Hebu pasome vizuri maana nina maana fulani hapo.
Yohana 3:22. Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akabatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu ya huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa. Maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani. Basi palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana na Wayahudi, mmoja juu ya utakaso. Wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye alikuwa naye pamoja ng'ambo ya Yordani, yeye aliwashuhudia, tazama huyo anabatiza na watu wote wanamwendea.
Amen. Ni hapo hapo. Kwamba Yohana mpaka kipindi cha Yesu, Yohana ubatizo wake ulikuwa unaendelea, na yeye ndiye aliyembatiza pia Yesu. Lakini hatuoni hapo kwamba wanafunzi walibatiziwa wapi. Lakini tunachoona ni Yesu anasema ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu tayari unabii, Yohana alikuwa ni nabii aliyetoa unabii ya kwamba kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini kuna yeye ambaye anayekuja nyuma yangu, yeye hatawabatiza kama ninavyowabatiza, bali yeye atawabatiza kwa nini? Kwa Roho na kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanafunzi walikuwa wao wanangojea ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao ndio wa muhimu mno, ndio wa muhimu mno. Yesu kwa nini alibatizwa? Kwa sababu taratibu na kanuni za Kiyahudi, kama hukubatizwa kwa maji mengi huwezi kukaa nao, huwezi kukaa.
Zozote za Mungu wakazielewa, japo walikuwa hawana Mungu, lakini wanataka wewe unayewaeleza hizo habari ufate taratibu zote za Kiyahudi ndipo waweze kukusikiliza habari unazotaka kuwaeleza. Huko tuondoke, siko niliko zaidi, lakini nimetaka tu nikuonyeshe kwamba Yesu ahadi yake ni kwamba wanafunzi wabatizwe kwa Roho. Kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, kinachotakiwa na wewe ubatizwe kwa Roho. Amen. Hebu mgeukie mwenzio, mwambie, una uhakika umebatizwa kwa Roho? Mgeukie mwenzio, mshike bega tu, nimekuruhusu wewe. Kwa sababu huu ndio ubatizo mkuu zaidi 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 kuliko ubatizo wowote. Ndio unakupa ujasiri, ndio unakupa kusema habari za Yesu kwa usahihi, habari za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kipindi hicho hajaja. Kipindi hicho ndio maana wanafunzi waliposikia habari ya Yesu kwamba ataondoka, ukisoma kile kitabu nafikiri cha Yohana 14, anasema wakahuzunika. Yesu akawaambia, msihuzunike mioyoni mwenu, mnamwamini Baba, niaminini na mimi. Yanipasa niende kwa Baba ili mletewe msaidizi. Maana walikuwa hawana matumaini tena kwamba wataendelea kupambana na hali ya hii dunia na wakaweza kuishinda. Maana mahali popote walipokuwa na Yesu, kwa sababu Yesu ndiye aliyekuwa na Roho Mtakatifu, hali yoyote ikitokea walikuwa wanamtumaini. Asubuhi tulikuwa tunaambiwa kutumaini, walikuwa wanatumaini kwamba tuko na Yesu, kwa hiyo hakuna jambo lolote litakaloshindikana tukiwa na yeye. Kwa hiyo kwa namna nyingine, walikuwa wakiwa na Yesu walikuwa wamebweteka, maana hakuna chochote wanachofanya. Sema amen. Lakini ni kubweteka kwao ni kwa sababu walikuwa hawana Roho Mtakatifu, hawana Roho Mtakatifu. Utaniambia kipindi kile walipotumwa 70 walipuliziwa, ngoja nikueleze, walivuviwa, walifanywa. Sasa hiyo ikiisha, hiyo pumzi ikiisha, wanabaki vile vile. Ndio maana walipokwenda kale kapumzi walipopuliziwa, unisikilize, walipopuliziwa akawapa nguvu ya kwenda kupambana. Naona mnalala, naona mnalala, naona mnalala. Maana yake neno huna haja nalo, huna haja nalo. Na unajijua ni mimi nalala. Amen. Amen. Wazee ndio wanalala, sio vijana. Amen. Maana wanaota ndoto. Vijana hawatakiwi waote ndoto. Vijana wanatakiwa waone maono. Maono ni kwamba umekaa hivi hivi, maono yanakuja wakati macho yako hivi hivi. Lakini sisi mpaka tulale hivyo. Amen. Sasa wakati ule walifanyiwa hivi, wakaenda kale kapumzi ka Yesu, maana ni nguvu ya Mungu. Jamani, Roho Mtakatifu si upepo. Sasa walipuliziwa, kalipoisha tu basi wakabaki vile vile. Ndio maana walipokwenda wakatoa mapepo, kurudi wanarudi, hey, tumetoa mapepo, mapepo yametutii. Kale kanguvu kameisha. Yesu anawaambia basi nimemwona shetani akija kwenu kwa kasi mno. Maana yani hawana Roho Mtakatifu hawezi kukupa vitu vya kujitambatamba. Kumbuka walipojazwa Roho Mtakatifu, yule kiwete aliposimama, watu wakawakusanyika wakasema msitukusanyikie, maana Roho Mtakatifu yuko pamoja nao. Pigia Yesu makofi. Msitukusanyikie kwamba sisi ndio tumefanya jambo hili. Hapana, ni jina la Yesu. Pale Roho Mtakatifu ndiye anayesema nao. Lakini mara ya kwanza kale kapumzi kalipoisha, kalipofanyiwa, wakaja, Bwana, mapepo huko. Alisema mapepo yalipata shida kwa ajili yetu, yalitimka. Akamwambia, nilimwona shetani akishuka haraka kwenu. Maana walikuwa hawana Roho Mtakatifu anayewasaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana. Kwa hiyo tunatembea kwenye majira ya Roho Mtakatifu, majira ya siku 50. Na Roho Mtakatifu sasa hivi tuko naye. Ehe. Kwa hiyo kumbuka kitabu cha Luka. Nataka nikufundishe uelewe kidogo kidogo, hata ingalau wewe usiyelala, mwache anayelala alale tu, mwache anayelala alale tu. Kitabu cha Luka kinaeleza habari za Yesu kwa usahihi mno. Na kitabu cha Matendo ya Mitume, mwandishi aliyeandika kitabu cha Sasa unisikilize. Kanisa limeanzia pale Roho Mtakatifu aliposhuka tu pale walipokuwa wamekutanika pamoja, pale ndipo kanisa lilipoanza. Lakini huko nyuma kanisa lilikuwa halipo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 18 inathibitisha kwamba kanisa lilikuwa halipo, bali madhehebu na dini zilikuwa zipo. Madhehebu na dini Yesu alizikuta, maana hiyo ni mipango ya mwanadamu kumtafuta Mungu, mipango ya mwanadamu kumtafuta Mungu. Kitabu cha, hakuna maiki nyingine au una save betri? Maana hizi betri ni dakika chache zinaisha. Okay. 18 anasema hivi.
16:18.
Soma. Soma, kuna kitu kingine natafuta.
Matendo 16 mstari wa 18.
Mathayo 16:18.
Mathayo 16 mstari wa 18, Biblia inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Kuna kitu ambacho alikuwa akiwa na wanafunzi aliwauliza maswali. Hayo maswali katikati ya wanafunzi 12 aliyeweza kujibu swali la Yesu ni Petro. Sasa ona, naomba unisikilize vizuri. Uone Yesu anavyopata shida na watu wasio na Roho Mtakatifu. Naomba mpaka sana. Anapata shida sana na watu wasio na Roho Mtakatifu. Petro alipojibu akasema, alikuwa anauliza watu wananisema mimi ni nani? Wote wakasema, wote nafikiri walisema wote. Wewe ni mmojawapo wa manabii, sijui wewe ni Yohana, sijui wewe ni Elia. Ani huko nje ndivyo wanavyonisema yeye, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Sasa unisikilize. Alijua hili jibu haliwezi kupatikana kirahisi kwao. Alijua kabisa kwamba nimewapa jibu swali gumu mno. Sasa sikiliza, alipokuwa anapata shida na watu wasio na Roho Mtakatifu, Petro akapata uelewa wa kimungu, uelewa wa kimungu ukamjia. Sasa ili asiringie wenzie, akasema yeye Petro ndiye akainua mkono, sijui aliinua, akasema wewe ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu aliye juu, mwana wa Mungu aliye hai, aliye juu. Umesikia alimwambia umepata? Anamwambia Petro, sio wewe uliyejibu, bali ni Mungu aliyekupa kaneema hako. Hako kaneema kakiondoka utarudi pale pale kama Petro. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukikaa na watu wasio na Roho Mtakatifu, aisee, ni shida, ni tabu. Nakwambia ni tabu. Ni afadhali wewe unayeongoza hao watu, wewe mwenyewe huna Roho Mtakatifu na wanao unaoongoza hawana Roho Mtakatifu. Ukisema kitu chochote watasema amina, kwa sababu hawaelewi chochote. Sema amina. Yaani hapo ndipo tunapotengana. Hata kama watasema Bwana asifiwe, ndio. Watasema Yesu namwamini kwamba ni Bwana na Mwokozi, ndio. Tutaachania kwenye Roho Mtakatifu. Tutaachania kwenye Roho Mtakatifu. Petro ili asijivune, anaambiwa wala Petro, asiye Yesu alikuwa anajua. Maana nikikuacha ukijivunavuna, maana yake umepata kaufunuo fulani. Mtu asiye na Roho Mtakatifu akapata kaufunuo fulani, kazi yake ni kuwapiga wasio na hapo kaufunuo. Kazi yao ni kuwapiga. Nyinyi mnajua mko kama mimi, nyinyi mnajua mko. Anaambiwa Petro, sio wewe, lakini juu ya huo ufunuo, juu ya huo mwamba, huo ufunuo, ndipo nitalijenga kanisa langu. Maana yake kanisa lilikuwa halipo. Na wathibitishia kwa mistari, nitalijenga. Maana yake sasa halipo. Wakati huo Yesu yupo, halipo. Tunaelewana? Zaidi ya kanisa lililokuwa na Musa jangwani, wana wa Israeli nao ni kanisa, maana wametoka kule kwa Farao, sasa wakiwa njiani kuelekea huko jangwani, ikaitwa kanisa la Musa. Haleluya. Kwa Mwambie mwenzio, unajitambua wewe ni kanisa la Yesu? Mwambie sasa, mbona una manga manga bure? Kanisa. Kwa hiyo tunaona neno kanisa utalitafuta hutalipata maeneo mengine. Soma Biblia pale kwenye kitabu cha Injili zote utakuta kanisa. Zaidi ya hapo aliposema nitalijenga kanisa langu wala milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Okay. Kawaida ibada ni ibada. Biblia inasema wanafunzi wakati huo wakapanda kwenda hekaluni, kwenda kusali. Jina la Bwana libarikiwe. Hekaluni. Lakini ndani ya hiyo hekalu kuna watu gani? Kuna watu pia walikuwa wanahitaji habari njema. Kama Petro alipoingia kwenye sinagogi akizungumza tu kwa uchache, unakuta watu wengi. Okay, tuendelee. Palipo na Roho Mtakatifu hakuna chochote kinachoshindikana. Kwa hiyo tumethibitishwa kwamba Yesu ndiye atalijenga kanisa. Kanisa hilo analijenga kipindi gani? Analijenga kipindi Roho Mtakatifu aliposhuka, ndipo sasa wale wanafunzi walipojazwa Roho Mtakatifu, wao sasa wamefanyika moja kwa moja kanisa la Yesu. Sasa kanisa la Yesu linasambaa. Ngoja nikuonyeshe. Anasema kwa hiyo hilo kanisa alilolisema Yesu linaanzia kitabu cha Matendo ya Mitume. Baada ya Pentekoste, Roho Mtakatifu kushuka, ndipo kanisa linaanzia pale kwa ajili ya wale waliopokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanisa ni watu waliookolewa wakawa mahali pamoja. Matendo ya Mitume 2:21 na 28 na 38. Soma 21 tu uruke uende 38, maana ni mlolongo mrefu, ni mlolongo mrefu. 2:21. Baada ya Roho Mtakatifu kushuka, nini kinachoendelea? Haya ndiyo kanisa linapaswa litambue, limetokana na kitu gani? Limetokana na kitu gani? Kama huna maiki, ngoja nisome. Anasema na wakati huo tayari, anasema na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Ataokolewa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili, mstari wa 21 ni habari za watu walipokuwa wanashangaa jinsi gani Roho Mtakatifu alivyoshuka na watu wakawa wanasema kwa lugha za wengine, lugha za wengine. Yaani usikie Mpare anasema Kisukuma lakini sio Msukuma. Wakasema matendo ya ajabu haya. Sasa ndio Petro sasa anasimama anawaambia kwamba iliambiwa siku za mwisho kutakuwa na 1 1 1 2 1 2, lakini baadaye anasema kwamba na kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Tayari Petro anaanza kuhubiri Injili, maana tayari Petro amejazwa Roho Mtakatifu. Petro amejazwa Roho Mtakatifu. Sio Petro wa kawaida tena, sio Petro wa kawaida. Hebu tuangalie, maana wewe unaweza kukurupuka kuingia kokote tu ukafikiri kila mahali ni kanisa. Twende ile 38. Soma kama umepata maiki, soma hiyo hiyo 2:38. Okay, hamna msomaji.
Matendo sura ya pili mstari wa 38, Biblia inasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Maana yake Roho Mtakatifu ni anakuja kwa watu waliotubu. Sasa kuna usanii unaofanyika sasa hivi. Mtu kwenye mikutano tunaita watu njoni, njoni mtubu, ili uone Roho Mtakatifu anajua kwamba umetubu kwa toba ya kweli, na kama umetubu kwa toba ya kweli, Roho Mtakatifu anakuja kwako.
Bwana Yesu, Bwana Yesu. Sasa ule ni usanii ndani ya moyo wake, asemi na moyo, asemi na moyo. Kwa hiyo unakuta umepata watu wale hawajatubu ile toba inayoleta ondoleo la dhambi. Asema mtatubu, mtaondolewa nini dhambi na Roho Mtakatifu atakuja kwenu. Yaani ukishatubu kikwelikweli ukiondolewa dhambi, Roho Mtakatifu anakuja kwako. Akija kwako, sasa wewe ndiye unaanza kufanyika kanisa. Pigia Yesu makofi. Unaanza kufanyika kanisa. Sema amen. Wewe fanyeni mchezo na kibweha hicho. Kibweha kinaruka na wewe ni wala Yesu hata kikemea hicho kibweha. Wewe hangaika nacho, unamwambia tu Yesu shuka kaondoe kakabweha. Anasema mamlaka nimewapa ya kukaondoa. Sasa kwa sababu nyinyi mnaona kawaida, maneno ni kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema Roho Mtakatifu tayari sasa Petro amepata ujasiri kwa sababu tayari Yesu alivyowaambia siku chache zinazokuja mtabatizwa kwa Roho na kwa moto. Sasa Petro tayari ule woga na kule kumtegemea Yesu hakupo, maana Roho Mtakatifu amechukua nafasi ya Yesu Kristo, lakini sio ya kuokoa, ni kwa ajili ya kusaidia watu wanaomwamini Yesu Kristo wasianguke anguke. Sasa leo naona ajabu, vijana wanaanguka anguka kweli. Sasa leo Roho Mtakatifu ameenda wapi? Niulize, Roho Mtakatifu ameenda wapi? Maana Roho Mtakatifu kazi yake ni kukusaidia. Sema amen. Sema amen. Hivi ukweli wale wanafunzi kuna mmoja alianguka anguka? Maana Roho Mtakatifu ni nguvu ya kukusaidia uwe jasiri na usianguke. Halafu sasa saa zingine watu wengine wanaimba tu wanavyoimba. Roho, ni jamani, muimbe kulingana na akili na matukio. Roho shuka tena. Siku ya Pentekoste hii eti kakazana na watu kweli wanajazwa, maana ni mambo Mungu hawaelewi lolote. Roho alienda saa ngapi mbinguni? Maana tumeambiwa huyo Roho atakaa nanyi milele. Wanamekazana hapa mbele, praise team. Roho shuka tena. Alienda lini mbinguni? Alienda mbinguni labda kwako wewe, sio kwa wengine. Roho shuka tena kama siku ya Pentekoste. Roho shuka. Alienda lini mbinguni? Maana Biblia inasema huyo Roho atakaa nanyi mpaka mwisho, mpaka ukamilisho. Sasa kama kwako umemwachia akarudi mbinguni, imba mwenyewe, sio tuimbie pambio lisilotusaidia hapo. Amekazana kabisa. Roho, afadhali ungesema Roho tujaze tena. Roho, maana yupo, hajaenda mbinguni, yeye ndiye ameambiwa takaa na kanisa mpaka mwisho. Sasa umempa mtu mchanga, amekazana. Mimi naangalia tu, nimekaa kwenye kiti. Roho shuka, anasema nateremsha na machozi. Shuka tena, ashuke kwako, sio kwa wote. Kama umemwachia ameenda, sawa, mwite ashuke aje kwako. Sema amen. Na kweli ukimwachia anaondoka, anaondoka. Sasa usiseme tujaze tena, jazwa wewe. Haleluya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba majira tunayoendelea nayo sasa ni majira ya kanisa, ni majira ya kanisa kufanya kazi na Roho Mtakatifu, kufanya kazi na Roho Mtakatifu. Wenzetu waliupindua ulimwengu kwa sababu walikuwa wamejazwa Roho Mtakatifu, walikuwa wamejazwa Roho Mtakatifu. Hebu tuendelee kidogo, nitamalizia malizia kwa sababu kuna kwenda kwenye mkutano. Kwa hiyo kanisa linajitokeza pale Petro alipohubiri, watu wakatubu, watu wakatubu. Narudia tena, kanisa linajitokeza lile Yesu alilosema nitalijenga. Pale Petro alipohubiri, watu wakatubu, neno likawaka mioyoni mwao. Kwa hiyo hili neno kanisa Kujitokeza kwenye Matendo ya Mitume 2:46. Soma lile Yesu alilosema sasa nitalijenga. Kitabu cha Matendo ya Mitume ukiendelea kote mpaka huko kwenye Ufunuo, kwenye makanisa saba, ni kitabu kinachotembea na kanisa la Yesu Kristo kwa ajili ya watu kuhubiriwa Injili na kuacha dhambi na kujiunga kama watu walioachana na vitu vingine wakawa pamoja na Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Hao ndio wanaitwa kanisa. 2 Matendo ya Mitume 46 mpaka 47. Lile Yesu alilosema nitalijenga, tunalikuta sasa hapa. Roho Mtakatifu aliposhuka tunalikuta hapa hapa. Watu walioamini ndio wanaokuwa kanisa, na kanisa linathibitishwa na Roho Mtakatifu. Soma.
Matendo sura ya 2 mstari wa 46, Biblia inasema, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba na kushiriki chakula cha kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Wakiokolewa. Bwana analizidisha kanisa kwa watu kuokolewa, sio watu kuhama. Eti nimetoka hapa nimehamia kule watu 10, eti nasema kanisa langu limeongezeka kweli. Umeongeza, umeiba, watu wamehamia. Kanisa linaongezeka kwa wale wanaookolewa. Kwa hiyo Petro alipohubiri mkutano kwa nguvu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, mkutano mmoja waliokoka watu 300 ambao wakajazwa Roho Mtakatifu, kanisa likaongezeka. Kanisa unalikuta hilo neno sasa, kanisa linaanzia pale pale kwenye hicho kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 ule mstari wa 48. Kanisa likaongezeka kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Sio Roma, sijui Roma, sijui Lutheran, sijui Moravian, sijui Anglikana, walevi wako kibao, wazinzi kibao, wachawi kibao, lakini nembo inasema kanisa. Sivyo ilivyo. Sivyo ilivyo kaka yangu na dada yangu. Sivyo. Kanisa ni kitu kingine tofauti kabisa na dhehebu na dini na taasisi fulani. Yesu anawaambia wanafunzi na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru, maana kanisa ni langu, hao watu ni wangu, muwafundishe kile nilichowaamuru, msifundishe cha kwenu. Sasa watu sasa hivi wanataka umaarufu. Yaani Yesu asiwe na umaarufu, bali mimi niwe na umaarufu kwa hao washirika, kana kwamba mimi nimewaokoa, kana kwamba mimi nimewafia pale msalabani. Yesu apate umaarufu kwa ajili ya watu wake. Mwambie mwenzako, hivi kweli umeokolewa? Maana tusije tukakaa na watu hawajaokolewa. Maana hata kanisa la Kiluteri lililetewa uamsho, karibu wengi waliokoka. Leo hii ndio wanaobatiza watoto, ndio wanaobariki wanabariki watoto, wanabatiza nini? Watoto. Watoto wanabarikiwa. Watu wazima wanabarikiwa. Huko huko ndiko toka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wazima wanafanya nini? Wanapata kipaimara, sema kipaimara. Lakini Martin Luther alikuwa mzuri. Kipaimara maana yake ni mtu aliye unajua ili timu iwe inashinda inategemea golikipa yukoje. Sasa unapofikia kuwa mtu mzima unaitwa, unakwenda kwenye kipa imara, yaani kusimikwa, kubarikiwa kwamba unakuwa kipa imara ambaye hutaachia magoli yaingie kwenye upande wako. Sasa wakati huo kipa imara mwenyewe akimaliza tu pale kuombewa, mwisho ni kwenye baa kama ziko mfukoni. Lakini Martin Luther alikuwa na msemo mzuri. Sawa na wewe sasa, unapookoka na kujazwa Roho Mtakatifu unakuwa kipa imara, kipa wa kutokuachilia magoli yaingie. Lakini wewe sio kipa imara, goli likipigwa na shetani la uzinzi hilo, mchungaji, nimeanguka, goli limeshaingia. Shetani anasema nina goli moja nimekufunga la uzinzi.
Maana yake ni kipa. Yule golikipa anaitwa golikipa anayedaka, asiyeachia magoli yaingie. Sasa wewe ni golikipa wa Yesu wa kuangalia hakuna magoli yoyote yanayoingia ya shetani kwenye maisha yako na kwa kanisa unalolichunga. Pigia Yesu makofi. Wewe ni golikipa. Wewe ni golikipa imara. Sasa wamegeuza wasema kipa imara, kipa imara. Ukipa imara kwa wapi? Migoli ni hiyo unafungwa kila wakati. Migoli ya uvivu. Yaani uvivu, uvivu. Uvivu pia ndio nalo ni goli la shetani anakufunga. Sema amen. Sema amina. Kwa hiyo wale wanafunzi walipojazwa Roho Mtakatifu wakawa na nguvu ya kuhubiri Injili. Mkutano wa Petro mmoja uliokoa watu wangapi? 3,000. Hakuna kanisa la kilokole hapa Dar es Salaam lililo na watu 3,000. Ni wachache, ni wachache. Ni wachache. Nimekazana ni 1,000. Sema amina. Hapa tukusanyike. Sijajua makanisa ya Kipentekoste Holiness tukakusanyika tunafika wangapi? Sijajua. Lakini mkutano mmoja. Petro akiwa amejawa Roho Mtakatifu tena, akawa kwenye mkutano mwingine akahubiri mkutano mmoja, wakaokoka watu 5,000. Kwa hiyo maana yake kwa mikutano miwili watu 8,000. Huyo ndiye goli, ndiye kipa imara. Sema amina. Sasa kanisa likaanzia pale. Kanisa likaanza kuubadili ulimwengu kwa sababu Roho Mtakatifu tayari wanatembea naye. Lakini huko nyuma kulikuwa kuna kanisa. Sema amen. Roho Mtakatifu ndiye anayetutia. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Hebu soma kitabu cha Waefeso. Kitabu nafikiri ni Waefeso. Waefeso 1 mstari wa 13.
Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 13, Biblia inasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Na kutiwa muhuri. Maana yake wewe ni barua. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakorintho, ninyi ni barua. Hakuna barua yoyote inayokwenda kwenye taasisi fulani isiyotiwa muhuri. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayetia muhuri kwamba hili ni kanisa. Ninyi mmekwisha kutiwa muhuri. Sasa hivi sijui kama watu wametiwa muhuri. Maana huwezi kutiwa muhuri alafu ukaanguka kienyeji tu. Huwezi kutiwa muhuri ukawa wewe ni wa kuvaa vitu vya ajabu. Sema amen. Ukishatiwa muhuri, Roho Mtakatifu yeye ndiye anayedili na wewe. Sio mimi mchungaji tena. Roho Mtakatifu ndiye anayedili na wewe. Hata kuachia uanguke anguke, upigwe migoli migoli hapa kama timu zetu zinavyotandikwa migoli. Maana hazina muhuri. Unajua zile nchi za zamani kama Hispania, Brazil, Argentina, zile ni nchi ambazo hata mitume walikuwa wanazitembelea kweli, wanazitembelea kweli. Sema amina. Sasa nchi yetu wanategemea ndumba, wanategemea ndumba, na ndumba ina expire. Ndumba iki expire ni kutandikwa migoli. Asubuhi tumeambiwa tumtegemee Mungu, tumtumaini Mungu, lakini timu zetu zinamtegemea ndumba, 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 ndumba. Hirizi. Oh, tunakwenda kucheza sasa, tuende kwa wataalamu. Wanaitwaje? Wanaitwaje wale? Wanaitwaje? Kuna jina wanaloitwa. Meza ya nini? Naitwa meza ya nini? Kamati ya inaitwa kamati, twende kwenye kamati ya ufundi. Yaani ukishasikia twende kwenye kamati ya ufundi, maana tunaenda Afrika Kusini. Maana yake tunakwenda kulogwa. Ile kamati ya ufundi ni walogaji.
Wale watu ambao wanaotoka wapi kule Argentina wanamtegemea Mungu na kweli wanapanda kiwango. Mtegemee Mungu, tegemee Roho Mtakatifu. Kwani Paulo alihubiri Injili kwa kupitia michezo akiwa Korinto? Sema amina. Kwa sababu wewe unashangaa mchungaji amesharuka kwenye michezo. Wewe shangaa kwa sababu wewe huelewi lolote. Wewe kaa tu sikiliza. Roho sijui anahubiri michezo. Michezo kamuulize Paulo alipokuwa kule Korinto wakati wa michezo ya Olimpiki, ndipo alikuwa anapata nafasi ya kuhubiria kwamba mtu hawezi kupata taji isipokuwa kwanza amefanya nini? Ameshinda. Na akiwaeleza wana michezo hii wanaelewa zaidi. Na hapa najua wote hapa mmekaza tu uso, mmekazia uso hivi. Wote hapa najua mnapenda michezo. Na ndio maana Roho Mtakatifu kaleta niseme habari ya michezo. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Usifikirie kwamba anazungumza mwenyewe hapa. Najua wengine hapa jaribu lenu ni kwenye michezo. Nikiwaeleza vizuri kwenye michezo mtanielewa zaidi. Wengine hawalali. Shauri ya kale kanini kangozi. Aise leo mchezo unachezwa kule, unachezwa na ni nusu robo finali. Aise leo. Ati ulivyokuwa na bidii kwenye yako kangozi, ungekuwa na bidii kwa Yesu na kujazwa Roho Mtakatifu ungeenda mbali. Pigia Yesu makofi. Ungeenda mbali. Hako kampira unakovyo kashabikia, ungejazwa Roho Mtakatifu ukashabikia injili ya Yesu Kristo, watu wangekuwa hapa wameshajaa. Mpigie Yesu makofi. Watu wangekuwa wameshajaa. Alafu anayecheza mwingine anayepiga mateke ni huyu walioko nje. Pale karusha. Unapiga wenzio walioko huku nje mateke bure wakati wewe sio mchezaji. Na wapambe wana nguvu kuliko wachezaji. Mmoja asema yaani akishinda Simba mimi namtoa mke wangu. Wewe chizi nini? Wewe unamweka mke rahani kwa upumbavu wako. Sasa ungekuwa na bidii kama wengine ambavyo wana hawalali. Mchungaji mmoja naye akaniambia, ngoja niondoe na. Niambia sijui nitafanya nini kwa sababu kesho ni Jumamosi inacheza timu fulani. Na sijui nitasimamaje ibadani, maana hakika wanamaliza muda vibaya kweli, nitalala saa ngapi? Kumbe hata kwenye wachungaji nao wapo. Sema sawa. Sawa. Lakini ninachotaka kusema, ulivyo na bidii katika mambo mengine. Paulo anasema tulivyokuwa na bidii ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, tulivyokuwa na bidii katika kutenda maovu, basi tunapobadilishwa na Yesu, basi tuwe na bidii hivyo hivyo kwa habari ya kufanya kazi ya Mungu. Si tumebadilishwa? Si tulikuwa tumahiri sana wa kwenda kwa waganga? Wewe unafikiri ukienda kule kwenye dini, ukakagua kule kwenye madhehebu, wewe ni mtu mwenye hirizi. Nenda pale kwa makosa pale. Wamejazana pale. Angalia kama si utakuta, niseme tukague. Kama si utakuta wenye hirizi ni wengi. Sema amina. Sasa kanisa la Yesu tunatakiwa tuwe tumetiwa muhuri, tumemilikishwa, tusingesumbuana. Kwa hiyo ni majira tunatembea katika majira ya kukumbuka ujio wa Roho Mtakatifu siku 50 baada ya Yesu kwenda mbinguni. Haleluya. Sasa ni ajabu kusikia eti kanisa lina wazinzi. Kanisa lina wazinzi. Kanisa la nani sasa? La nani? La nani? Sio la Yesu. Sio la Yesu. Wezi, wambea, wachonganishi. Sasa ulivyokuwa na bidii ya uchonganishi, ulivyokuwa na bidii ya umalaya, unapogeuza umalaya wako na Yesu, kuwa na bidii pia huku unapokuja katika kuishi maisha matakatifu na kuambia watu habari njema za Yesu, kuwa na bidii hiyo hiyo. Hakuna Roho Mtakatifu sasa hivi. Halafu unakuta mijitu tunaomba Roho Mtakatifu liko tu. Halafu na nyinyi wapiga vyombo waseme mpokee nguvu ya Roho Mtakatifu. Sio mpige, wakati wa Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu. Sema amen. Sio unahangaika hangaika na keyboard, Tu. Ukauliza mtaa huu kuna mlokole, unaambiwa sidhani kama kuna mlokole, lakini kumbe ni ngwangwa anayeishi hapa. Hapana, usanii sasa ufikie mwisho. Yesu anakuja kulichukua kanisa lake, sio atachukua Wapentekoste Holiness wote. Umetiwa muhuri. Si siku za mwisho shetani atawapiga watu chapa, na Yesu naye siku za mwisho anataka aone muhuri. Haleluya. Tumalizie na kifungu kile. Tunaona Roho Mtakatifu akitenda kazi na kanisa kwa nguvu kubwa mno, kubwa mno, kuanzia kitabu cha Matendo ya Mitume. Huko kote sasa ni kufungua makanisa. Paulo linapiga linaenda kwa Rumi, Paulo linapiga linaenda huko Korinto, Paulo linapiga linaenda Efeso, Paulo linapiga linaenda Galatia. Wewe umekaa tu, umekaa tu. Nimepokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Aisee, nililia kwenye ile ibada. Mimi naona nilipokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Alafu matokeo haya, baada ya rika baba, nini kinachofuata? Kanisa, kanisa ni lazima yaonekane matokeo. Lazima yaonekane matokeo ya kupigwa muhuri kwako na Roho Mtakatifu. Lazima tuone matokeo. Roho Mtakatifu anakupa ujasiri, anakuondolea woga, anakuondolea mashaka, anakuondolea wasiwasi. Nikahubiri hapa tu nikasema habari ya mambo yanayotendeka kwenye serikali yetu ya Tanzania mabaya. Nasikia mtu anasema, oh, mimi sitakwenda kuabudu pale, mchungaji anaweza kaleta hatari. Hapana, Roho Mtakatifu akikwambia sema, sema. Soma tumalizie 4 mstari wa 7 mpaka wa 8. Utaruka utakwenda wa 12, wa 13, au unganishe tu, ndio mwisho hapo.
Matendo sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema, walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Anamthibitishia yule mkuu wa ile nchi kwa ujasiri gani? Paulo Petro, ujasiri gani? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakupa ujasiri. Anasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, Wasio na elimu wala maarifa, kwa sababu wanasheria walitaka wapate umaarufu sana juu ya jambo waliandike kuhusu wao, waandike kuhusu mkuu wao, wakakuta limeangukia kwa watu ambao wao wanafikiri hawana elimu wala hawana maarifa. Lakini kwa nini? Kwa sababu wana muhuri wa Roho Mtakatifu, wana muhuri wa Roho Mtakatifu, wana muhuri wa Roho Mtakatifu, wanapewa ujasiri na Roho Mtakatifu. Tayari anamtambulisha Yesu, anasema kwa maana hakuna jina lingine tulilopewa, hakuna, hakuna ila sijui la Papa, sijui la Muhammad, sijui la, hakuna. Kuna jina tulilopewa, piga Yesu makofi. Hakuna jina tulilopewa jingine tofauti na jina la Yesu Kristo lipasalo wanadamu kuokolewa kwalo, ni la Yesu peke yake. Anamtambulisha Yesu kwa sababu ya ujasiri wa Roho Mtakatifu aliyokuwa nao. Tutaendelea, tusimame, tusimame, tusimame. Sasa alichosema Yesu kuwa kanisa lake wala kuzimu halitaweza kulishinda mpaka leo, mpaka atakaporudi atalikuta kanisa lake linaendelea. Pamoja na kushikwa kuwekwa gerezani wale mitume, pamoja na kukatwa vichwa wale mitume, lakini kile Yesu alichosema, wala milango ya kuzimu wala milango ya shetani wala nguvu za shetani halitalishinda kanisa langu. Leo hii tuko hapa kwa sababu ya kile Yesu alichokisema. Pigia Yesu makofi. Kama nguvu za shetani halitaweza kulishinda kanisa lake, gerezani watatuweka, tutahubiri injili huko gerezani, watatuua, watainuka wengine mpaka Yesu atakapokuja. Milango ya kuzimu haitaweza kulishinda kanisa la Yesu, haitaweza kulishinda kanisa la Yesu. Kwa hiyo leo mitume wote waliuawa, lakini kanisa linaendelea. Haleluya, haleluya. Kanisa, kanisa, kanisa ni mtu mmoja, na hatuendi mbinguni kwa kusanyiko lote, lakini ni mtu aliye hakikisha maisha yake yamepigwa muhuri na Roho Mtakatifu. Kuna tenzi, hebu nipe tenzi, tuimbe hiyo tenzi alafu tuombe. Tenzi namba nafikiri 12, kitu kama 12, 12 hivi. Zote hazimo. Hebu tuimbe ukimaanisha. Sasa huyu naye aliyetunga hapa anafanana na waimbaji, lakini akiwa ametunga kwa wakati gani hatujui. Tuimbe.